We, sasa watu wangu, Nimetoka kuwafanyia uchunguzi vizuri sana, utafiti ya the main suspect wenye nadhani wanasumbua DCI Freddy, the kidnappers. Na kwa uchunguzi wangu, though nimejaribu kutafuta Dave kwa simu, sijui kwa nini ashiki simu, DCI ashiki simu, Dave, Senior Dave ashiki simu, because unajua hawa ndo wangetupe update venye kunaendelea. Anyway, kuna huyu jamaa kwanza anaitwa Dagadaga, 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 Dagadaga ama sijui nani. Tunataka kwanza tutoe mtu anaitwa Anita kuwa the first suspect. Unajua hata kama tumemchukia Anita, sidhani, sioni kama ako na uwezo ya kufanya kitu kama hiyo. Unaona? Siwezi ona kama Anita ako na ile amebuild chuki kubwa sana na DCI Freddy. Anita hawezi kuwa amebuild hiyo chuki. Yeye ana chuki na DCI Freddy kabisa. So hata kama tunachukia Anita, I think Anita tumtoe kwa hii kumhusisha na hizi mambo zote. Anita hayuko, hata kama ati ni mbaya, hayuko na ile capability ya kuteka mtu nyara ati aende kidnap watu. Anita hayuko hapo. Sawa. So to stop kuharibia hii, ni kama tunamharibia jina sana, yani kama tunamchukia zaidi. Unaona? So Dagadaga Anita wachana na yeye. Mtoe kwa suspect kabisa. Usimweke kama main suspect. Mimi niko na masuspect wenye hawa kabisa. Unajua Freddy ni mtu anadeal na serikali. Eh? Na lazima kwa maadui, Freddy ako na maadui. Na hii list nataka kuwapatia hapa. List nataka kuwatolea. Ndio mtajua huyu Freddy kati ya hawa nani anakaa main suspect, kwa sababu hawa watu wamekidnap mama yake. Oh guys, nimesahau. Guys, remember kusubscribe manze kwa hii channel. Before niwapatie hii list, make sure umesubscribe hapo hivyo. Subscribe kama hujasubscribe, kama hapo kwako inaonyesha bado hujasubscribe, subscribe alafu finye hiyo notification bell ya for all, alafu ni like video namna hii, eh? Nitafurahi tu sana watu wangu, mzidi kunisupport, tunaendelea kusonga vizuri tena sambamba. So tuko hapa hivi, tuko kwa Freddy. Mama ya Freddy ametekwa nyara. Vichwa vinatuuma, tunawaza, tunashindwa ni nani. Tumeweka kwa maombi sana, lakini mimi my first suspect mkubwa zaidi OCS, kwa sababu OCS yeye ndo naona ako na chuki kubwa sana na DCI. Wakati alikuwa anataka kupeana hongo, wakakosania hapo mambo ya bribe ya hongo na Freddy. Huyo ndo anakaa the main suspect kwangu nikimulika. Second suspect ile wenye wanasemanga yenyewe ulimi. Unajua ulimi, yes, ulimi inasemanga kitu but inaweza kukufunga. Niliwaambia one day kuna mtu aliambia mwenzake kesho hautaamka, na huyo mwenzake akakufa. Yes, alikubali akasema si yeye, lakini kwa sababu watu walimsikia yeye ndo alisema ataua mtu, kesi ilikuwa kwake na mpaka leo ako jela because of ulimi wake. Hapa na point nani? Junior. Mnakumbuka Junior wakati alishikwa na DCI juzi juzi tu alisema nini? Alikuwa ana point DCI hivi akimwambia wewe, wewe umecheza na mbaya, wewe ndo next, wewe ndo next, umecheza na mbaya. Hata DCI akijaribu kumwambia mimi huwezi nifanyia kitu, eh? Mimi huwezi nifanyia kitu, huwezi ni kunywa damu nini nini. Akamwambia hata si story ya damu. Umecheza na mbaya. Wewe ndo next. Tunamalizana na Jay, wewe ndo next. Sijui kama mnakumbuka nani Junior akiambia nani hiyo kitu. Eh? Junior is the second suspect mwenye tunamshuku sana kwa historia mama ya nani kukidnapiwa. Sawa sawa. So tunaenda sambamba. That suspect Unajua kazi ya Freddy mwenye ameteka Freddy mama yake nyara Isamu ni mtu mwenye anajua kwao vizuri. Juu mtu anajua mpaka background. Unajua kazi ya CID inakuanga very secret, intelligent. So unapataga hadi mtu kujua ati kwa mfano mimi Dan, mimi ni CID na hii ndo familia yetu, hii ndo mama yangu, hii ndo baba yangu na hao ndo brothers wangu. Huwa inakuwa ngumu because mi huwa nasikia ama wanasemaga even relatives wa ma CID sana sana wajuingi mtu anafanya kazi gani because it's a very secret, ni siri sana. Unaona? Juu hata unakumbukanga hata Freddy mwenyewe akisema wakati ile ameriski sana kwa hii mambo ya Dave, amejiriski sana kujionyesha because most people sasa wamemjua. Unaona? So what najaribu kusema ni kwamba marafiki wa DCI Freddy, hawa makoligi wake wa kazi, macolleague mate. Unajua kwanza si nani Freddy alikuwa ongezewe cheo. Si mnakumbuka hiyo story? Freddy alikuwa apandishwe cheo. Wakubwa wake walitaka wamuongeze to another level. Unajua hii sekta, wacha nikwambie, hii sekta ya nini inakuanga na wivu fulani. Wakati unataka kupandishwa ngazi, wenzako wanaweza ona wivu na watafute kukuangusha. Sawa sawa. So maybe hao watu wameona, wacha tugonge tuonyeshe Freddy sisi ni kina nani. Tuanze na familia yake, alafu tumfikie tumuguze. Hii sasa ni kumsalamia, wanamsalamia tu, wanamsalamia tu. Hawa ni suspect tatu muhimu. Tukiweka kina Mark, sijui kina Mark, hawa ni minor tu, ni kuwashuku tu, lakini yao sioni sana kama wako na ile uwezo. Lakini Junior, OCS, Hawa ni watu wanakaa wako na hizo connection kubwa. Na hao marafiki wa DCI, the close one, wenye wanajua. Na sasa kuna ile main yenye mimi huwa nasema, na mimi huwa nalenga line moja. Kwa sababu siku zote mi huwa na believe, wanasemanga kikulacho kinguoni mwako. Freddy mwenyewe tunajuanga alikosana mabibi zake. Kuna huyo bibi wa ushago, kuna huyo bibi sijui alipatana naye huku town, bado wanapigana. So what if hawa wanawake wameona Freddy anachangishiwa pesa, wakajua hapa sasa ni kukula. Mmoja yao akajua hapa lazima niomoke, lazima nitoke na ido. Akachora ndo akaunda hiyo form, because this all ni mtu anajua kwa kina Freddy vizuri. Kubaliana mimi, yani ukubali ukatae, mimi nasema ukweli. Hii kitu yote ni mtu anajua kwa mzuri. So ni watu wanamjua, watu wako around na mtu ako na connection. So kama Junior na OCS na waeka kwa hii list because they have a big connection, wanaweza jua. Lakini kuna wa suspect ya marafiki na kuna wa suspect ya familia. Unaniget? Kwa nini kakuwa saile wanaanza kuchangishia? Si anasema alitekwa nyara saa 3 na hapo ndo life ilianza. So saa ile tu ilianza, wakajua Freddy ako busy huko, wacha tufanye kazi ye. So hatapata ile time ati amepigiwa emergency, apigie maafisa wake wenye wako karibu within nearest waende wa rescue mama yake. Unaona? So this kitu alikuwa ni mtu anafuatilia sana. But all in all, najua hao masuspect watashikwa. Sisi wadadisi, Sisi watafiti tunajaribu, yani tunajaribu kutoa link, kuwapea direction venye wanaweza anza kuchimba upelelezi pole pole. Najua lazima Dave hajenyamaza kwa ubaya. Ukiona wamenyamaza hivyo, Dave na DCI, there is something they are doing. Unajua DCI wanafanya vitu zao chini ya maji. Maana ukipayuka sana adui anajuanga. Huwezi tangazia adui ati kesho na kukujia. Ataepa. So ni unanyamaza, maumbwa ndogo ndogo, Mapusi tunabweka huku, tunabweka huku, tunawachanganya, wanashindwa, wanaona na hawana mwelekeo, alafu wanaangukiwa pa, wanashikwa, si ndio? So guys, kumbuka kusubscribe kwa hii channel manze, usisahau kusubscribe. We support mimi bwana, support kijana wenu hapa hivi. We subscribe, like na ucomment na ushare video. Sawa sawa, twende wote pole pole. Mimi nitazidi kuwapea update, naendelea kufuatilia na kufanya uchunguzi wangu chini ya maji, chini ya maji. Lakini kwa wale bana, naona mpaka kwingine kwa comment section wanasema Anita Dave, Anita Dave tumtoe kabisa. This woman bana, huyu ni mwanamke mdogo huyu. Kwanza kwanza, by the way, Anita Dave hata sasa ako busy na mabiashara yake, si alifungua saluni, ako busy kwa saluni zake huko, So tumtoe hapo, we haezi kidnap mtu, hana hiyo nguvu, hana hiyo uwezo, hana hiyo branch, hana hiyo pesa ya kulipa watu wengi huko, yani makidnappers wa hijack, unaona. So guys, see you in the next video.